Katika lugha inakuja kwa maana ya sunna, iwe ni njia ambayo ni nzuri au ni njia ambayo ni mbaya. Anasema maulama ikhtalafu fi dhalika, maulama watofautiana katika hilo. Wasahihu, kauli iliyokuwa sahihi, anna almurada biha fi lugha, kwamba muradi wa sunna katika lugha hiya tariqatu sawa'an kanat hasanatan au kabihatan. Anasema katika lugha sunna inakuwa imma inaweza ikawa ni njia ambayo ni nzuri au inaweza ikawa ni njia ambayo ni mbaya. Wa mimma yadullu ala dhalik, na miongoni mwa yale yanayojulisha katika hilo, hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man sanna fil islam sunnatan hasanatan, yule mwenye kuendeleza katika Uislamu sunna nzuri, mwenye kuihuisha katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha, yeye atapata ujira wake. Yani sunna ilikuwepo zama za Mtume, imekufa, sasa mtu akaja akaiendeleza ile sunna. Sasa kwa kuwa ameiendeleza sunna hiyo, akaihuisha hiyo sunna iliyokuwa imekufa, basi atapata ujira wa hiyo kazi aliyoifanya, wa ajru man amila biha, na atapata ujira wa wale ambao wataifanyia kazi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Na hii hadithi kuna iradi yake, kuna iradul hadithi, kama vile ilivyokuwa katika Qur'an, katika zile ayatul Qur'ania kuna kuwa na sababu nuzul, na katika hadithi kuna iradul hadith. Iradul hadith ni kama vile unavyoona sababu an-nuzul. Ni nini sababu iliyompelekea Mtume kuileta hii hadithi? Kulikuja na maskini kutoka maeneo huko, wakaja mji wa Madina, wakaingia Madina wakiwa na njaa, hawana nguo, mafakiri. Mtume faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yahusu sahaba ala sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa sasa anawahimiza masahaba watoe sadaqa kuwasaidia ndugu zao ambao wamekuja hali ya kuwa ni maskini, hawana chakula, hawana nguo. Basi mara baada ya muda mchache au baada ya kupita muda fulani, akaja sahaba hali ya kuwa na kibaba au ana tende, ana kibaba cha tende au pishi la tende, akaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya wale maskini. Masahaba wakamuona, walipomuona faja'ala as-sahabatu yatatabba'una lidhalika, wakawa wanafanya haraka, masahaba wanakuja kuwasaidia wale maskini. Huyu analeta hiki, huyu analeta nguo, huyu analeta pale, wote wanakuja kwa lengo la kuwasaidia ndugu zao. Baada ya kuwa washafika hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa kwa kuona hivyo akasema, man sanna fil islam sunnatan hasana, mwenye kuhuisha, mwenye kuendeleza katika Uislamu sunna nzuri. Hapa ahlul bid'a wakasema hapa maana ya sunna, wakasema ni at-ta'sis, yani mwenye kuanzisha katika Uislamu, yani kisicho kuwepo, kwa maana akaanzisha sunna nzuri, mwenye kuanzisha sunna nzuri katika Uislamu. Sasa itajulikanaje kwamba hii ni sunna nzuri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema kwamba Uislamu umekamilika. Mtume amesema kwamba Uislamu umekamilika, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba Uislamu ni dini. Sasa leo hii mtu utaanzishaje sunna nzuri? Kwa sababu Uislamu ushakuwa ni kamili, kwa maana hauhitaji, hauna mapungufu na wala hauhitaji ziada. Sasa hiyo ziada, ewe ndugu Muislamu, utakayoianzisha katika Uislamu umeitoa wapi? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, kwamba fuateni na wala msizushe mkaleta uzushi, mshatoshelezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba washakutoshelezeni. Mtume ameshakamilisha dini na masahaba wameshanukuu kwa mtume manhaj ambayo inatakiwa kupita katika manhaji hiyo. Kwa hiyo fuateni, msilete mapya. Kwa sababu nini? Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila uzushi katika dini ni bid'a, hakika kila uzushi Katika dini kila kinachozuliwa katika dini ni bid'a, na kila bid'a ni motoni, ni upotevu, na upotevu wote ni motoni. Sasa haiwezekani katika dini mtu ukaweka kitu mfumo fulani ukasema kupitia mfumo huu tutamwabudu Allah. Hapana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema shar'a lakum min ad-din, Allah amekuwekea sheria katika dini. Ma wasa bihi Ibrahim walladhi awhayna ilayka, yale aliyomuhusia Ibrahim na yale aliyokupa wahi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an aqimu ad-din, kwamba simamisheni dini kupitia huu wahi uliokuja nao mtume, msilete mengine. Huu wahi aliyokuja nao mtume ndiyo tunaofanya ibada. Sasa hayo mengine hayo ambayo mnayatoa kushoto na kulia, mnayatoa wapi? Kwa maana yake hapa, kwa kuangalia iradul hadith, man sanna fil islam, mwenye kuendeleza katika Uislamu. Na ndio maana huyu sahaba yeye hakuleta jipya. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an ishateremka, khudh min amwalihim sadaqa, na mtume alihimiza kwamba jamani, wasaidieni ndugu zenu. Huyu anafanyia kazi yale aliyosema mtume. Kwa hiyo baada ya kuyafanyia kazi, watu wakamuona na wao wakaanza kufanyaje? Wakaanza kutoa. Na ndio maana maulama wakasema kwamba inafaa kwa mtu akiwa anatoa sadaka aitoe ima kwa wazi na aitoe sirran. Aitoe kwa wazi ili watu wengine wamuone na wao watoe, na aitoe sirran kwa lengo la kutengeneza ikhlas, ili baadaye isije kumletea majigambo akaharibu sadaka yake. Kwa hiyo hapo lazima tufahamu hivyo kwamba haifai mtu kuzua jambo. Wakasema hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haya mafeni haya, hayo magari, mbona hayakuwepo zama za mtume? Boda boda hizi, pikipiki hizi hazikuwepo, acheni. Al-Imam Al-Barbahari akasema bid'a ni mbili. Kuna bid'a katika dini, hizo hazifai, na kuna bid'a katika mambo ya dunia, hizo zinafaa. Mambo katika mambo ya dunia hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema antum a'lam bi umuri dunyakum, ninyi mnajua kuhusiana na mambo ya dunia yenu. Kwa hiyo kusema kwamba gari, kwani umeambiwa kupanda gari ni ibada? Kupanda gari sio ibada. Umeambiwa kwani kupanda baiskeli ni ibada? Sio, ni mambo ya kidunia haya. Kuweka mafeni ni mambo ya kidunia. Kuweka majamvi haya si kama ni ibada kuweka jamvi. Mtu akiweka jamvi, Waislamu waswali katika eneo zuri, la shaka kwamba anapata thawabu tena kubwa. Lakini hatusemi kwamba kuweka jamvi ni ibada. Sisi tumefahamiana mashaikh, si ibada. Kuweka jamvi ni kuweka, unaweka jamvi ili watu waswalie sehemu salama, si ibada. Au kama mtume aliswalia kwenye mchanga au mara nyingine akaswalia kwenye mkeka, hatusemi ni ibada, sio taabudan. Sisi tunazungumzia bid'a unayoizusha ukasema inafaa kumwabudu Allah kupitia hili, kupitia kitu fulani, tunasema hiyo haifai, hiyo ni haramu, haifai kuzusha bid'a. Sasa nyinyi mnasema kwamba kwani kila alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallama haifai na sisi inatakiwa tukiache? Au kwani kila alichokiacha Mtume haifai sisi kukifanya? Tunasema hatusemi kwamba ndio na wala hatusemi kwamba hapana. Yale aliyoacha Mtume yamegawanyika sehemu tatu. Ma sakata anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala qismain, yani ala thalathat aqsam. Aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam yamegawanyika sehemu tatu, na haya ameyataja al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala katika al-I'tisam. Ma tarakahu sallallahu alayhi wasallama ma wujudi al-muqtadi, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwepo sababu za kuyafanya. Yani jambo ilikuwa inawezekana kulifanya, yani kulikuwa na sababu ya kulifanya jambo hilo, lakini Mtume sallama hakulifanya. Walam yakun fihi mani'un, na hakukuwa na kizuizi cha kumzuia. Tumefahamiana hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo fulani kaliacha, kulikuwa na sababu ya kulifanya, lakini hakulifanya na hakukuwa na nini, na kizuizi. Hakuna kitu kitomzuia kufanya.
Tunasema hivyo haifai kulifanya hilo swala, kwa sababu sababu ya kulifanya ilikuwepo, sababu ya mtume kulifanya jambo hilo ilikuwepo, kizuizi cha kumzuia hakikuwepo, na mtume hajalifanya jambo hilo. Tunasema kwamba kulifanya sio makusudio ya sheria, kwa maana sheria hilo jambo haijalikusudia kwamba lifanyike, na kulifanya jambo hilo ni bid'a, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam sababu za kulifanya zilipatikana na mtume akawa hajalifanya na hakuwa na kizuizi cha kumzuia. Mithalu dhalikum alihtifalu bil maulid, kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kusherehekea ilikuwepo? Naam, ilikuwepo, kwa sababu mtume ashazaliwa. Kwa hiyo mtume hakusherehekea birthday yake. Masahaba walisherehekea? Hawakusherehekea. At-tabi'una lahum biihsan walisherehekea? Hawakusherehekea. A'immatul arba'a, Ash-Shafi'i, Malik, Ahmad, Abu Hanifa walisherehekea? Hawakusherehekea. Sababu ya kusherehekea ilikuwepo? Ilikuwepo. Vizuizi vya kuwazuia washerehekee vilikuwepo? Havikuwepo. Hawajasherehekea. Tunasema kusherehekea sio maksudi ya sheria. Kusherehekea mazazi ya mtume sio maksudi ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallama alisherehekea baadhi ya maeneo. Mtume alisherehekea aqiqa walipozaliwa Al-Hasan wal-Husain, aliwakusanya watu wakisherehekea. Mtume alisherehekea alipooa, aliwachangisha watu, akamwambia masahaba wakusanye vyakula vyao, walisherehekea alayhi salatu wasalam. Walisherehekea, akaweka walima alayhi salatu wasalam, watu wakala kwa sababu ya walima mtume kaoa. Na masahaba walikuwa wanaoa wanamuita mtume, wanasherehekea. Walisherehekea Eid, lakini mazazi ya mtume hawajasherehekea. Kuna kizuizi? Hamna kizuizi kilichomzuia, hakipo. Wao wanasema hapana, mtume alimzuia, kilichomzuia alikuwa anashughulika na vita na kuutawanya Uislamu. Mbona alisherehekea hakika? Hakika ni bora kuliko mazazi ya mtume. Mbona mtume alisherehekea nani Eid? Mbona mtume alisherehekea Eid? Mbona mtume alisherehekea nini? Kuna hakika, kuna Eid, kuna walimatul arus. Mbona alisherehekea alayhi salatu wasalam? Anamwambia Abdurrahman, au lim wala ubishat, fanya walimu wala uchinje hata mbuzi mmoja. Raitum kaif? Lakini alayhi salatu wasalam hakusherehekea alayhi salatu wasalam. Hii ni dalili ya kwamba mtume kusherehekea haya akakosa kusherehekea mengine ni dalili ya kwamba kusherehekea mazazi yake ni bid'a na sio maksudi ya sheria. Ushahidi wa hilo hadithi ya Umar katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Iman. Alikuja Myahudi akamwambia Umar, ya amira al-mu'minin, ewe amiri wa waumini, ayatun fi kitabikum nazalat, kuna aya katika kitabu chenu imeshuka, kuna aya fulani kwenye kitabu chenu imeshuka. Law annaha ma'ashara al-yahud nazalat latakhadna dhalika al-yawma 'idan, lau kama hiyo aya ingeteremka kwetu sisi Mayahudi tungeifanya siku hiyo ya kuteremka hiyo aya kwamba ni siku ya sherehe. Yani Yahudi anakuja kumwambia Umar kwamba kuna aya kwenye Qur'ani, hiyo aya ingeteremka kwa wao Mayahudi, hiyo siku ya kuteremka aya hiyo wangefanya kwamba ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe. Umar akamwambia ni aya gani hiyo? Yahudi akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hii al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo hii nimekamilishieni dini yenu. Kwa maana Yahudi anamwambia Umar, tungesherehekea kwa sababu ni siku ambayo dini imekamilika, kwa hiyo tungesherehekea kukamilika kwa dini. Umar akasema mambo sio hivyo, kad alimna mata nazalat, tunajua hii aya imeteremka lini. Akamwambia fi Arafat, imeteremka katika viwanja vya Arafa, yauma tasi', siku ya 9 min shahri Muharram, min shahri madha, min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, amu 20, mwaka wa 10 katika hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunafahamu, lakini hatusherekei. Kwa nini? Kwa sababu sherehe Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kwamba sherekeeni kadha na kadha, msifanyeje, msisherekee. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo sherehe haziji hivyo. Tukisema masala ya kufanya ihtifali ya maulid, Mtume angesherekea, lakini hakusherekea. Angalia Myahudi amwambia Umar, msherekee hii siku ya kukamilika dini yenu ya Uislamu. Umar anamwambia hapana, sio mambo hayaendi hivyo. Sisi siku za Eid zajulikana, kuna Eid al-Fitri na kuna Eid madha al-Adha. Hizi ndio Eid za Kiislamu hizi, ama hizi nyingine hizi hazipo. Na hapo inaingia mtu kusherekea ima siku ya kuzaliwa kwake mwenyewe au mimbabi au la kusherekea Eid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusherekei, haifai. Hiyo ni jambo la kwanza. Sehemu ya pili, ma sakata anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma wujudi al-muqtadi, pamoja na kuwepo sababu ya kufanya, wa wujudu al-mani, na kupatikana kizuizi. Sababu ya kufanya ipo, lakini kuna kitu kimemzuia Mtume kwamba usifanye. Nini hukumu yake? Fa fi'lu hadha, kufanya jambo hili ambalo aliliacha Mtume, baada zawali almani'i, baada ya kuondoka kizuizi, sunna, ni sunna. Jambo zama za Mtume sababu ya kufanya ilikuwepo, lakini kikipatikana kizuizi cha kufanya, kwa hiyo kikiondoka kizuizi, kulifanya jambo hilo aliloliacha Mtume itakuwa ni nini? Itakuwa ni sunna. Mfano wake salatu tarawih, ni swala ya tarawih. Salatu tarawih zama za Mtume, Mtume aliwaswalisha siku ya kwanza, akawaswalisha siku ya pili, akawaswalisha siku ya tatu. Siku ya nne au siku zilizoendelea Mtume akatulia nyumbani kwake, wao wakakusanyika msikitini wengi, wakakaa, Mtume hakuja alayhi salatu wassalam. Fakharaja ilayhim, Mtume akawatokea akaambia kwamba nimewaona mkiwa mnasubiria. Akasema walakin, lakini taraktu dhalika khawfan au khashyatan ay yufrada ilaykum, nimeacha kuja kuwasalisha sala ya tarawih, naogopa isije kafaradhishwa mkalazimishwa mkaambiwa lazima kusali swala ya tarawih, kwa maana kama hujaiswali umepata madhambi. Kwa hiyo ndio maana sikuja. Raitum kaifa. Kwa hiyo Mtume akamwambia kwamba mtu akiwa anaswali labda swali peke yake na kadha na kadha, lakini mimi nimeona isije kafaradhishwa. Kwa hiyo Mtume akaacha kuja. Ikapita zama za Mtume, Mtume akafariki. Akaja Abu Bakar radhiallahu anhu akaishi maisha yake akafariki. Ukaja utawala Umar. Umar akaona watu, huyu amekaa huku na kikundi chake anaswalisha tarawih, huyu amekaa huku, huyu anaswali peke yake, huyu anaswali peke yake. Fajama'ahum ala imamin wahid, akawakusanya Waislamu wote waswalishe na imamu huyu mmoja. Masahaba wakamuuliza, ya Amir almu'minin, kwa nini watu unawakusanya kwa amiri kwa imamu mmoja, unalifanya jambo ambalo hajalifanya Mtume wala Abu Bakri, kwa nini unafanya hivyo? Akawaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliacha kwa kuogopea kwamba tusije tukalazimishwa ikawa salatu tarawih ni fardhi. Aliacha kwa sababu kulikuwa na kizuizi mani. Wa amma almani kadizali, ama kizuizi kishaondoka, wa huwa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad tawaffa wa inqata'a madha alwahi, Mtume ashakufa na wahi ushakatika. Kwa hiyo wahi wa kuteremka kusema jamani salatu tarawih ni lazima haupo, utateremka kwa nani? Hakuna nabii baada ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kizuizi kishazuilika. Kwa hiyo kanuni inarudi pale pale, ma sakata anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma wujud al-muqtadi wa wujud al-mani, fa fi'luhu ba'da zawali al-mani madha sunnah, wa mithluhu salatu tarawih. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu na ya mwisho, ma sakata anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma adami wujudi al-muqtadi, na kuto kuwepo sababu ya kufanya, wa ma adami al-mani, na kuto kuwa na kizuizi, yani hakuwa na sababu ya kufanya, yani Mtume hakupata sababu ya kufanya.
Fafi'luhu ba'da wujudi almuqtadi, kulifanya jambo hilo baada ya kupatikana sababu ya kufanya, yurja'u ila alulama, tunarudi kwa maulama. Yani jambo zama za mtume halikuwepo kabisa, na wala mtume halikuja katika maisha yake. Sasa tunafanyaje? Na jambo hilo lishakuja katika umma, tunarudi kwa maulama kuwauliza. Kwa mfano, niwapo mfano mambo ya sasa hivi, mambo ya uzazi katika chupa haya, hii kupanikiza watoto kwenye chupa, kukodi mimba, tumefahamiana hapo, tumeelewana mashaikh. Haya mambo hayakuwepo zama za mtume. Tunafanyaje sasa yakishakuja? Tunarudi kwa maulama, wanatajia hukumu nini, hukumu ya kufanya hivyo. Na haya mambo yanaitwa an-nawazil, fiqhu an-nawazil, fiqhi ya mambo mapya yanayotokea. Kabla ya kufanya tunarudi kwa maulama. Sasa maulama wakikubaliana wakafanya ijma, tunasema ha, maulama wamekubaliana kwamba jambo hili tulifanye au tusilifanye. Maulama wakitofautiana, kila mmoja sasa ataangalia kauli yenye nguvu, akiwa ni mwanafunzi ataangalia kauli yenye nguvu kwa kuangalia zile dalili zilivyokuja katika kitabu na sunna, na kama atakuwa ni mtu ambaye si mwanafunzi, ni ami, atamwangalia shekhe ambaye ni bora kwake yeye, kwamba mimi huyu shekhe akitoa hukumu mimi namuelewa zaidi, basi ataenda na yale aliyoambiwa na nani, na shekhe wake, ile katika ile fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo huu ndio mukhtasar wa masala yalivyo. Kwa hiyo mtu akituuliza kusema kwamba kwani yale yote yaliyoacha mtume ambao mtume hakuyafanya hairuhusiwi kuyafanya, tunasema hatusemi hapana na wala tusemi nini ndiyo, tunamwambia fihi tafsiri, kuna upambanuzi na kutaja hizi kanuni ambazo wamezitaja ahlul ilmi kuhusiana na masala haya, na hivi ndivyo inavyokwenda Uislamu. Bila ya hii tafsiri hatuwezi kufika. Na haya ameelezea al-Imam Shatibi. Mtu asije kusema Imam Shafi'i haya ndio mawahabi. Imam Shafi'i ni karne hizo, hata kabla ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa hata kuzaliwa hajazaliwa, ni wa karne hizo za mwanzo kabisa. Kwa hiyo tusikimbilie kusema kama mawahabi au kadha na kadha, tuangalie nukta ya adilla kwamba zikoje, kwamba haki imekujaje, dalili katika Qur'an na Sunna kama alivyotuletea Mtume ikoje. Tusikimbilie kusema kama mawahabi au kadha, kuanza kuitana majina ambayo hayafai. Hilo ni swala ambalo hatutakiwi kulifanya. Naam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam. Kwa hiyo Sheikh Suhaimi hafidhahu Allah Ta'ala anaelezea sema wasahihi anna almurada biha, kwamba muradi wa sunna fi lugha, katika lugha, hiya tariqa, ni njia, sawa'un kanat hasanatan au kabihatan, sawa sawa njia hiyo iwe ni nzuri au iwe ni mbaya. Wa mimma yadullu ala dhalika, na yale yanayojulisha katika hilo, hadithu nabii sallallahu alaihi wasallam.